هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni sawa na tarehe 4 mwezi huu wa 3 mwaka 2025. Alhamdulillah, tukiwa katika Ramadhani kwenye saumu ya 4 leo tunaelekea kuimaliza. Nimetembelea hapa katika kituo hichi cha watoto mayatima ambacho kiko chini kabisa ya Mariam, na bahati nzuri yuko hapa kama mnavyoona namna tulivyofika na gari. Alhamdulillah, mapokezi yalikuwa makubwa, furaha kwa watoto zimekuwepo. Watoto hawa ni majibu tosha sana, wana wazazi wao, lakini wazazi hawa tayari wametangulia kaburini. Tunamwomba Mungu ajalie kheri na nuru katika makaburi yao. Picha inaonyesha kwamba hii ni iftari ambayo nimekabidhiwa na ndugu zetu kuweza kutoka South Africa ambao maarufu sana ni Durban, ndio ambao wamenipatia sadaka yao ili angalau niikusanye na kuweza kuwaletea mama zangu wa Mudhakara kutoka Durban, South Africa, chini ya uongozi wa Sheikh Musa. Alhamdulillah, amana yenu imefika, na hapa nikiwa katika kituo hichi cha watoto mayatima Kinama. Na ndugu zangu, kwamba haikuishia hapo kwamba kuleta tu chakula, na imani kwamba mama yetu mlezi ambao anawalea watoto hawa mayatima, kuna yale ambao anaweza akatamani kwenda kununua chakula kimeletwa hapa ni akijapikwa, sasa lazima kuwepo na pesa kadhaa ambayo inaweza ikamsaidia angalau kununua chumvi, labda pengine imekosekana, mkaa unaweza kuwa umepungua, angalau mtoto anaweza akaumwa grip, angalau mtoto anaweza akapata moto usiku. Pakipatikana angalau 200 300 inaweza ikasukuma angalau siku mbili tatu. Ndugu zangu wa Durban, kupitia pesa zenu nimeminya kiasi fulani ambacho kinaweza pia kikasaidia watoto hawa, ikawa ni nuru, ikawa ni baraka kulinda afya zao. Na nitoe wito kwa watu wote ambao wanaotutazama kupitia Al Huda TV Burundi. Nitoe wito kwamba namna mnavyoona haya mafuta, watoto zetu hawa hapa wanapata nafasi nzuri ya kupata chakula kizuri, watafuturu kupitia vinywaji. Lakini nimeona isi mbaya sana, angalau nimeleta dawa hizo, angalau nimeleta brosada hizo.
Chakula hapo kuna mchele, kuna maharage, kuna omo, vyote hivi hapa ni ndugu zangu kutoka Durban katika kikao chenu cha mudhakara hicho hapo South Africa, chini ya uongozi wa imamu wangu kiongozi Imam Musa. Alhamdulillah, amana imefika, na kwa Waislamu wote ambao wataendelea pia kuungana na kutia nguvu za pamoja. Kituo hichi kinapatikana hapa ni Bujumbura Kinama, maarufu sana kwa Mariam, na iachia namba yake ni hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukaongea naye moja kwa moja na amana yako inaweza ikawa imefika hapa, au pia ukitaka tukufikishie na tutakupatia ripoti ya kile ambacho unachokikusudia, tunaweza pia sisi tukakileta, na tunaandaa iftari ya takrima ya kuchangia pamoja na watoto mayatima. Unaweza pia ukaungana na mimi ili angalau katika siku hiyo ya kufuturu na watoto hawa mayatima. Tunatamani kwamba tuikae nao hapa kabla ya kufuturu, tuinue mikono tumbembeleze Mungu atuwekee taufiki na baraka katika maisha yetu. Nimefikisha amana kwa mama yangu, nimetamani Sheikh Musa na ndugu zangu wa Durban hapo wana mudhakara. Neno lifupi kwa mama yetu na ndio tunamalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo kwangu ni siku tukufu, ni siku bora, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nazidi kumshukuru Mungu na rehema na amani zimwendee mwisho wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ninayo furaha kubwa kuja kupata iftari ya watoto wangu. Watoto wangu kutoka Sauza, mashallah, Allah walipeni kila la kheri. Nashukuru sana kwa jitihada mnayoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu atuwekee wepesi kwa huruma wake. Mungu awakubalie sadaka yenu. Mwenyezi Mungu atizame jicho la huruma. Mwenyezi Mungu awatie miongoni ya wacha Mungu, awakubalie sadaka zenu, awape riziki zilizokuwa za halali, abariki kazi ya mikono yao. Na nikizidi kumshukuru sana kijana wangu Hamza Mahane, mashallah, anavyojitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hamza ni mtoto wangu, tulianza naye angali mdogo sana, hivi Mwenyezi Mungu amemuinua na namuomba Mungu azidi kumuinua kabisa, alhamdulillah, kwa sababu kazi ya Mungu sio rahisi, lakini unalolifanya kwa ajili yake Mungu lazima anakusongesha mbele. Sina mengi zaidi, nazidi kuwashukuruni kwa kweli. Tushikamane, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mnao watoto wenyewe niko nao, sio watoto wadogo, watoto karibu 100, watoto 86, sio watoto wadogo. Kwa hiyo inabidi sisi wote Waislamu tushikamane, tufanye runani. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukishikamana, watoto wenyewe tunalea watatoka mo kitu, watatoka kama watoto bora zaidi, ili kuweza kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na hawezi kwenda kuzurura kwa sababu Waislamu tumeshikamana tukafanya mapenzi baina yetu ya kuwashika, kuwashindikiza, kuwashika mkono ili watoto tuweze kuwaendelesha. Kwa hiyo nashukuru sana. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na nikiwatakia Ramadhani mubarak. Mungu awekee wepesi, awakubalie mafungo yenu. Wassalam.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.